Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya Gami DTZ, na kama kawa naendelea na mafunzo ya kutumia Adobe Audition CC 2018 kwa upande wa kutengeneza matangazo ama jingles na vitu kama hizo. Tutorial ambayo imepita nilielekeza jinsi ya kuitumia Adobe Audition kama ambavyo unaiona. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ya kuedit sauti mpaka unakuja kutengeneza tangazo ambalo yes mwenyewe unakuwa unaridhika nalo na vitu kama hizo. Mfano kuna sauti hapa ambazo tumefanya, ni sauti fulani,
Ndio na Mogas tena ni oili ambayo hydraulic.
utaziedit utazipata tu, utasikia.
Samahani sana bosi.
Umeona bana, tutaziedit zitakaa sawa tu hizo, usiwaze sana.
Samahani sana bosi. Nilitegemea siku ya jana ungeupata mzigo wako.
Halo. Aha. Na test mitambo.
Umeona bana, na tangazo lenyewe ni hili hapa ambalo nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza ili ukipata nafasi wewe mwenyewe ufanye,
Halo?
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne nimeagiza mzigo wangu wa oili sijaupata mpaka leo. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe?
Oh, samahani sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa mzigo utaupata.
Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe, na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako unachelewa ndugu yangu? Au umechoka kufanya biashara na mimi?
Senga, acha kulalamika, kwani bado unaagiza oili kutoka Dar es Salaam? Mbona saizi wenzio tunapata oili hapa hapa Makambako, tena kwa bei nafuu zaidi ya Dar.
Ndiyo, Shikanseni General Enterprise.
au sio bwana? Hicho ndio kitu ambacho nataka tukifanye. Kwa hiyo kwenye tangazo kwanza unatengeneza script ambayo itakuongoza wewe, yani mwongozo wa tangazo lako utakuwa umeandikia pale, kama ambavyo mimi niliandika tangazo langu nikawachukua watu wakaingiza sauti, mwisho wa siku nipate kitu kizuri. Sasa kama ulivyoona pale tumeanza na halo, kwamba kuna jamaa kapigiwa simu kapokea halo. Kwa hiyo tutaanza nayo hiyo, sijui ni hii hapa, tuisikilize.
Halo?
Manake imeanza hii halo, unaichukua hii unaishika, unakuja kuweka kwenye Adobe hapa, Adobe Audition hapa, sehemu niliyokuambia ni ya workplace ndio unaitumia hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu ukiona Adobe haitoi sauti. Mfano kipindi ambacho mimi na edit nilikuwa natumia headphone. Kwa hiyo ukitoa zile headphone, hii Adobe haitoi sauti. Au ukiunganisha na Bluetooth, ukitoa ile Bluetooth Adobe haitoi sauti. Kwa hiyo kama hapa saizi nipo natumia tu speaker za kwenye laptop yangu. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye edit, unakuja mwisho kabisa hapa pameandikwa preference, alafu unakuja kwenye audio hardware. Ukija kwenye audio hardware unaangalia hapa, mfano hata kama unataka kurekodi unakuja hapa unaseti mic ambayo unataka kutumia na vitu kama hizo. Kama mimi nitatumia hii, basi nitatumia hii microphone ya humu high definition audio, au sio bwana? Lakini kama hapa saizi nataka sound itoke nje, manake unakuja hapa tunaiseti hii speaker fresh, manake ilikuwa itoi kwa sababu nilikuwa natumia kwenye headphone na ndio maana ikawa hivyo. Mfano umeona saizi inatoa fresh,
Halo? Halo? Halo?
unaona? Kwa hiyo hapa nikija kuchomeka headphone haitatoa, kwa hiyo inabidi nirudi kule ndo nifanye hivyo. Kwa hiyo tuitafute hii hello ambao nani hapa.
Halo? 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 Halo?
Hii hapa mwisho unaona kama ndo imekaa vizuri. Una zoom, kuzoom unashika tu hapa mwisho hapo, unashika hii unaiendesha. Kama unatumia mouse unaendesha tu kile kilingi kile.
Halo? Halo? Halo?
Ngoja tuitumie hii ya kwanza, hizi zingine tufute.
Halo?
Kufuta unaweka hapa, unakandamiza kwenye left, alafu una slide kwenda kule ambako unataka. Kwa kama hivi hizi mimi sizitaki, maana yake hapa na delete.
Oh, samahani sana bosi. Oh, samahani sana bosi. Nilitegemea siku ya jana ungeupata mzigo wako.
Kwa hii nafuta
Oh, samahani sana bosi. Nilitegemea siku ya jana ungeupata mzigo wako, lakini bahati mbaya nimepata taarifa mzigo
hapa, tunafuta kidogo, kuna kagepo haka tukatoe ili tupate kitu fulani.
mzigo wako, lakini bahati mbaya nimepata taarifa mzigo ulishushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho.
Futa kidogo hapa,
Mzigo ulishushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho. Nafanya utaratibu siku ya kesho au Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa mzigo utakufikia. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa mzigo utaupata.
Unakuta hii nayo ya kutoa hii kwamba
Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa mzigo utaupata. Oh, samani sana bosi.
umeona bwana eh?
Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa.
Hii kama ina sound poa hivi, tufute tu tupate kitu fulani.
Oh, samani sana bosi.
Futa hapo.
Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini
Ukishacholea hivyo unabonyeza delete.
bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa.
Au unaweza ukacholea uka right click ukaja ukakati pia ukawa umetoa, au sio bwana?
Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa.
Delete.
Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa, mzigo wako utaupata bosi.
Kwa hiyo ni hapo nadhani utakuwa umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo nakuwa nimesha tayari nimeandaa sauti yangu hii ambayo
Halo? Oh, samani sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa, mzigo wako utaupata bosi.
umeona bwana. Kwa hiyo hapo saizi hii ni kwenye hello hapa, manake inabidi ingie sauti ya yule ambaye sasa amekupigia simu. Kwa hiyo naenda kuichukua ile sauti ya yule mtu ambaye alinipigia simu, ilikuwa ni hii, kitu kama hicho.
Halo? Aha.
Halo, halo kitu gani bana? Hii ndio ambayo mimi nimeiandika kwenye script yangu. Kwa hiyo tunaichukua hii, tunatafuta sehemu ambayo na mine.
Halo? Halo kitu gani bwana? Halo kitu gani bwana? Halo kitu gani bwana? Ulisema ni halo kitu gani bwana? Leo siku ya ngapi mimi sijapata mzigo wangu?
Naona hii ndio poa.
Halo kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote.
Hii nzuri,
Halo kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilisha. Halo kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe? Mimi napishana na wateja. Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe. Na leo si mara ya na sasa na si mara ya kwanza na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako unachelewa ndugu yangu?
au sio bwana? Kitu kama hicho. Kwa hiyo na edit hizo, mwisho wa siku upate kile. Umeona bwana eh? Na hapa nakuja kuanza kuedit sauti nyingine.
Senga, acha kulalamika.
Ubovu wakati na rekodi huyu dada hapa alikuwa na mtoto wake. Kwa hiyo mtoto naye kaka anazingua hivi, anaingiza sauti. Kwa hiyo natafuta sehemu ambazo sauti haijaingiliana.
Senga, Senga, acha kulalamika.
Yes, kama hapo nitaiedit fast afu nitarudi. Umeona bana, hapo tayari nimesha edit sauti ya kila ambacho nakitaka, ambapo tumemaliza fresh, au sio bwana eh? Kwa
Senga, acha kulalamika. Kwani bado unaagiza oili kutoka Dar es Salaam? Mbona saizi wenzio tunapata oili hapa hapa Makambako, tena kwa bei nafuu zaidi ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo hizi unatakiwa uzitengeneze sasa zikae sawa. Mfano kama hii ilikuja mara baada ya jamaa kulalamika sana, au sio bwana, ambayo sauti ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu.
Halo?
Hii hapa nilikwambia kazi unazozifanya hapa zinakuja huku.
Halo?
Kwa hiyo hii na control A kwa highlight, alafu control X na cut.
Oh, samani.
Nakuja kwenye hii ya yule jamaa, una double click, una double click pap, double click inakuja huku.
Halo kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu.
Sasa ile ya kwangu ambayo nilikati basi naipaste hapa mwanzoni hapa. Unashika hii unaweka mwanzo kabisa, alafu na control V. Kupaste ni control V, au unaweza ka right click ukaja ka paste, au sio bwana? Lakini achana nayo hiyo, nakuja tena na control A na cut X. Nakuja kuichukua hii ya yule dada sasa na double click, alafu naweka mwanzo na ipaste hii hapa. Unaona bana, alafu tunaisikiliza yote inavyokaa.
Lakini bahati mbaya. Halo? Oh, samani sana bosi. Halo? Oh, samani sana bosi.
Halo, halo kitu gani bana? Kwa ile halo kitu gani ndio ije kae hapo kwenye halo.
Ulivyodai ya kutolea leo ni siku. Halo kitu gani bwana? Leo ni
Kwa hiyo ni kuanzia hapa
Unachelewa ndugu ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe? Mimi napishana na wateja huku sababu ya halo kitu gani bwana?
Nichukue mpaka hapa, hii hapa.
Leo ni siku ya halo kitu.
Tegemeana na ulivyoandika script yako. Kwa hiyo ina cut Control X na kuja kupaste hapa kwenye hello, Control V. Alafu itakuwa inasikika hivi.
Halo?
Halo kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe?
Oh, samani sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa, mzigo wako utaupata bosi.
Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe, na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako unachelewa ndugu yangu? Au umechoka kufanya biashara na mimi?
Senga, acha kulalamika, kwani bado unaagiza oili kutoka Dar es
Umeona bana? Sasa kinachotokea kwenye simu huwezi ukaongea hivyo. Simu siku zote inakuwa ina sauti fulani hivi.
Halo?
Halo
Kwa hata hii hello inatakiwa ikae kwa mtindo wa phone, au sio bwana? Kwa hiyo tunachofanya tunakuja kwenye hizi sauti yangu hii ambayo hii ya hello ilikuwa ni sauti yangu, tunaibadilisha iende kakae kwa mtindo wa simu.
Halo?
Kwa hiyo utaingia kwenye effect hapa, utakuja kwenye filter. Kwenye filter hizi utachagua kwenye hizi hapa, hizi ipo itumie, fanya parametric hii. Ukija hapa kwenye preset unaona kuna old radio hapa, hamna ya simu. Kwa hiyo ukisikiliza ya kwenye radio
Halo, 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 halo.
kama inataka kuja kwenye simu hivi, lakini sio simu, au sio bwana? Ukija kwenye filter labda hizi zingine ukicheki utaona kuna sehemu zingine wameweka kabisa za phone au vipi, lakini kama unaona inazingua basi unakuja kutengeneza ya kwako ambayo wewe unataka kitu gani kisound. Ukija hapa kwenye filter unakuja kwenye hii tukatengeneze phone yetu sasa sisi ambayo tunaitaka, au sio bwana? Japo ukija unaona kama hapa receiver telephone, ukigusa ukaisikiliza inasikia kama ni simu fulani ambayo imepokelewa. Alafu telephone voicemail unaisikiliza hii inakuwaje? Umeona bwana? Sasa hebu tuichukue hii telephone receiver ambayo imepokea kidogo sauti, alafu tujaribu kuiongeza vitu kidogo, sauti nini, ipande juu, cheza nao kidogo, labda hapo una apply. Kisha apply, tunakuja kwenye mara baada ya hapa jamaa anapojitetea.
gani bwana? Leo ulivyodai ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe?
Oh.
Kwa hii nayo inabidi ingie kitu hapo. Nilienda paka wapi?
Oh, samani sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati.
Mimi napishana na wateja.
Kwa hiyo ni mpaka hapa, au sio bwana? Tuje oh, hii nayo unaiminya ikae kwa mtindo ile simu ambayo tuliipata hapa.
Oh, samani
Hapa una apply tu kwa sababu usha seti tayari, au sio bwana?
sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa.
Au sio bwana? Kinachofuata hapo ni kufanya effect za sauti ili ijae sasa hii sauti, maana iko chini.
Halo kitu.
Kwa tunachofanya hapa, kwanza tunakuja kwenye favorite, unakuja hapa kwenye normalize 0 ni maana 0.1 dB. Ukigusa tu hivi unakuta tayari imesha normalize. Tunakuja kwenye effect tena, tunakuja kwenye filter. Hapa kwenye filter tunatumia parametric. Nishaelekeza tutorial ambayo imepita kuhusiana na hizi, ambapo ukitoka hapo tunakuja tunaweka default ili usete kitu chako ambacho una feel utaiplay.
Halo kitu gani bwana?
Alafu utakuja kwenye HP hapa ili kukata hizi frequency za hapa, au sio bwana?
Leo
Una play huko unakuwa unasikiliza.
ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea
Hapo sawa. Unakuja na hapa pia kuboost hizi frequency za huku na boost,
nilikutumia. Tatizo nini wewe?
Oh, samani sana bosi. Nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana.
tuna apply hapo, au sio bwana? Japo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya, ukifuatilia tutorial iliyopita utanielewa. Kuna vitu nilielekeza jinsi ya kutumia hiyo parametric EQ. Ukitoka hapo tunakuja tunaweka dynamic kwa ajili ya ku level sauti zikae sawa.
Hii dynamic inayo utaweka default, useti preset zako. Tunaweka tiki kwenye compressor kucompress sauti zitoke katika kiwango kimoja. Hapa kwenye ratio unaweka zako 3 au 2, sizidi hapo. Unaweza kuweka 4 lakini 3 2 fresh. Ukishatoka hapo una play, unasikiliza
Lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa, mzigo wako utaupata bosi.
huko na seti hii icheze kuanzia 16 mpaka 20 hivi.
Mimi napishana na wateja huku
Umeona bana?
sababu ya wewe,
Kitoka hapo unakuja kupiga makeup sasa.
na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako unachelewa ndugu yangu? Au umechoka kufanya biashara na mimi?
Senga.
Hapo naona sawa, una apply. Umeona bana, sauti zilizokuwa juu zimeshusha, sauti ambazo zilikuwa chini zimepanda. Ukiangalia ile ya kwanza unaona kuna sauti hizi kwa juu, hizi kwa chini. Kwa hiyo tulichokiingiza hapa kimekuja kuseti sauti kama imekaa sawa hivi. Kwa hiyo nita redo ile dynamic ambayo nimeiweka ambayo ni compressor. Hapo ukisikiliza
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku.
umeona bwana, tunakuja tuna normalize tena. Kisha normalize, naisikiliza,
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu.
nakuta kidogo sound inakuja kuja au vipi bana. Kwa kinachofuata hapa tuje labda tu add limit tuone itakuwaje ikiwa hivi,
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia.
kama kitu kimekuja kuja hivi. Kwa hiyo hii unakuja unaipeleka kwenye multi track ili upate nafasi ya kuichezea vizuri. Una right click, unakuja kwenye insert multi track, unakuja kwenye new multi track session huku, au sio bwana? Huku unaandika hapa jaribio, labda jaribio, wewe utaandika jina la tangazo ambalo wewe unakuwa unafanya, sio lazima uandike jaribio. Itakuja kwenye multi track. Huku kuna kupatia urahisi wa kukatakata sauti. Mfano hii hello tunakata hapa, utachukua huu wembe unaoona hapa, ukija ukiweka hapo ukabonyeza mara moja pap, sauti inakuwa ishakatwa.
Halo,
Kwa hiyo sauti inakuwa inajitegemea, unakuwa uko huru kuzichezea unavyotaka. Kwa hiyo hapo nitakata labda hivyo.
halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote.
Kwa hapo nitakuja mpaka tena kwenye sauti yangu ile,
Tatizo nini wewe?
Oh, samahani sana bosi, nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini pata bosi.
nakata hapo, nakuja hadi hapa, nakata hapo,
Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe, na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kiko unachelewa ndugu yangu? Au umechoka kufanya biashara na mimi?
nakata na hapo.
Senga.
Hapo nakuwa tushamaliza yani. Yaani kama unaimba basi unasema ushatoboa, au sio bwana? Kwa ukija kuzoom unakuwa huru pia kutumia hivi vitu vyako.
Halo
Haiwezi kaanza hello, maanake kuna simu ambayo ilipigwa. Huyu jamaa alokupigia simu alisikia inaita grrr, grrr. Ndo maana ya hiyo, au sio bwana? Kwa unakuja hapa, labda kuna effect yangu ya simu hii hapa, naiweka hapa na kuja kuweka mwanzo huku ili nipate kile kitu ambacho kitakaa sawa. Muone. Kwa hii ta double click ije kwenye edit view, nitatoa moja nibakiwe na moja, tufute hii ibaki hii. Alafu hii nayo tuijaze sauti, labda tu add limit hapa. Alafu tunarudi zetu kwenye multi track, utaikuta tu tayari ishajiedit, iko sawa kama hivyo. Unakuja hapa unaikata ili itoke hivyo. Unaibana hii. Ukifuatilia ile tutorial ambayo imepita utaelewa, kwa sababu nishaelekeza pia. Sasa hizi ninachofanya hapa ni kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya kitu chako. Kwa hiyo simu imeita
bwana?
hapa simu yako, mtu anapokea hello, labda hivyo. Halo, kitu gani bwana? Unamchukua huyu jamaa, sauti tulokata tunaiweka hapa ili ikiwezekana ipandane kidogo, ili ionekane kwamba jamani simu alikuwa anaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo halo halo, kitu gani, anaikatisha.
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya
Tunakuja tunaunga na hii huku, ili ikishafika tu hapa
nini wewe?
Oh, samahani sana bosi, nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana.
tuchukue na hii pia tuiweke hapa.
Mzigo wako utaupata bosi.
Mimi napishana na wateja.
Jamaa kidogo aingieingie huko jamaa, yani ionekane kama amemdakia maongezi, isikae mbali sana, anamaliza tu jamaa shamdakia.
Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe, na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya.
Unaona hii?
Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako
Sasa yule mgeni anakuja dukani anakuta jamaa analalama, ndo anadakia na yeye.
kufanya biashara na mimi?
Senga, acha kulalamika, kwani bado unaagiza oili kutoka Dar es Salaam? Mbona saizi wenzio tunapata oili hapa?
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia.
Sasa mwingine anaweka sound effect fulani hivi. Unaweza ukawa umepita labda dukani, sokoni tuseme. Sokoni kuna makelele kelele. Kwa unaweza kutafuta hata makelele kelele fulani hivi ya watu wa sokoni, unaweka kama background yako kidogo. Mwingine anaweka background ya beat. Mfano siku zile nilikuelekeza WordPress, nilikuonyesha hapa kama unaweza kutafutia vitu vyako. Sasa mimi nakuja kwenye hii local disk ya Gami D, kwenye Gami hapa, ukija kwenye production kuna effect, huku kuna biti zangu. Mfano ni cheki hapa kuna biti moja hivi nijaribu kuiweka, afu tuone labda itakuwaje. Labda tafuta biti moja hivi, tuweke hata hii ambayo itakaa kwa mbali. Unaona bwana, mwanzo tuibane kidogo hadi hapa,
Ulivyodai ya kutolea. Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata.
huku nakata huku mwisho kwa sababu sikutumii, ila wewe unaweza kukutumia pia kama unakuwa na mwendelezo wa tangazo. Hili tangazo linaendelea, jamaa anakuja kujibia huku, ila nilitaka tu nikufahamishe tu kidogo, alafu utaendelea kingine.
Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea
Hapo unakuja kutafuta sokoni. Unajua kuna mishemishe nyingi sana sokoni, hamna jambo moja tu sokoni. Sometimes unaweza kuona kuna watu wanatembea sokoni, kuna kelele kelele fulani zile za kisokoni, au sio bwana? Kwa hiyo kama hivyo unaweza kaweka tu hata kengele ya baskeli, onekane tu kuna mtu mwenye baskeli alikatiza.
nilidai ya kutolea nilikutumia.
Weka kidogo tu inaonekana wakati jamaa anaongea baskeli imekatiza sehemu, lakini hii baskeli isisikie kwenye phone, isikike kwa huyo ambaye anaongea huku. Isikike,
Kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia.
lakini isikike mbali sasa, isisikike sana kama baskeli iko dukani kabisa.
Kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia.
Inaonekana kama ilipita mbali huko, au sio bwana? Tafuta effect. Isingekuwa za bush bush polini huko unaweka hata mbwa, lakini kwa sababu ni sokoni, sokoni mbwa anafanya nini sokoni? Ingekuwa nyumbani unaweza kaweka. Hawa watu wanatembea kwa sokoni, inaweza kaleta kitu, unapunguza kidogo tu ili sinani sana.
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia.
Kwa hiyo utakuwa unatafuta vitu unavifanya vile ambavyo una feel. Kama uko na tape recorder nzuri, unaweza kaenda sokoni ukarekodi makelele ya watu yale, karibu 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 nini, afu chini ya hii ukaweka makelele kwa mbali ili ionekane kwamba kweli jamaa ametengeneza kitu fulani chenye uhalisia na kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria, au sio bwana? Nadhani kama kwa leo tuishie hapa, tutarudi na tutorial zingine na nitakuja kuelewesha pia kuhusiana na hizi effect zingine, jinsi ya kuzitumia. Leo nimetumia effect tatu nadhani, normalize, compressor na filter, au sio bwana? Bado hatujaweka mareverb haya, au sio bwana? Kuna hizi mastering, jinsi ya kuzitumia, kucompress sauti kupitia hizi zote hizi nitakuja kuwaelewesheni, ila kwa leo tuishie hapa. Subscribe kwenye YouTube channel yangu na weka notification on ili usipitwe na miendelezo ya tutorial zingine tena, au sio bana? Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani. Sikilize, bye bye.
Halo, kitu gani bwana? Leo ni siku ya nne mzigo wangu sijapata. Fedha yote nilishakwisha kutumia. Ulivyodai ya kutolea nilikutumia. Tatizo nini wewe?
Oh, samahani sana bosi, nilitegemea mzigo utaupata siku ya jana, lakini bahati mbaya nilisikia mzigo umeshushwa Iringa. Nafanya utaratibu siku ya kesho au kesho kutwa, mzigo wako utaupata bosi.
Mimi napishana na wateja huku sababu ya wewe, na si mara ya kwanza wewe kunifanyia haya. Kwa nini mzigo kila nikiagiza kwako unachelewa ndugu yangu? Au umechoka kufanya biashara na mimi?
Senga, acha kulalamika, kwani bado unaagiza oili kutoka Dar es Salaam? Mbona saizi wenzio tunapata oili hapa hapa Makambako, tena kwa bei nafuu zaidi ya Dar es Salaam.